Sasa ni simple tu, waone Viva Promotion kwa mahitaji ya printing aina zote kama vile mabango saizi zote na aina zote, 3D, 2D na banners, vibao vya maofisini au sehemu za biashara kama hoteli, lodge na kadhalika. Viva Promotions wana print t-shirt na jezi, wanafanya branding ya ofisi, kuipa muonekano wa nje wa kuvutia. Wanapatikana Tabora mjini, mtaa wa shule, jirani na chuo cha utumishi wa umma Uhazili. Simu namba 0762 484266. Instagram @viva_promotion.
Watu wapigana na mmoja ni jamaa yake, na akajua tu kwamba hawa Makipti ni mabatili. Hata sisi hapa Kenya kuna jamii ukiona yapigana na jamii utajua huyu anamuonea huyu. Kwa nini? Kwa yale maweko waliojiweka ya kibatili ya unyanyasaji kila saa, utajua hapa kiwa ni kweli bila kutaka details, huyu amemdhulumu huyu. Kuna makabila hapa Kenya hayajajulikana kwa kunyang'anya ardhi za watu. Kuna makabila hayajajulikana kupokonya. Lakini kuna makabila wewe pengine miskini ni kweli, lakini kwa kuwa wengi wamezoea kudhulumu, ukisikia tu kesi za kazi yao ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Kwa ule upelekeshaji wao na unyanyasaji wao na dhuluma yao, mazoea yamekuwa mpaka imekuwa ikionekana ile jamii inaonekana jamii ya kudhulumu watu. Na haya hayako Kenya tu. Sasa matatizo yaliyoko Yemen ni hayo. Watu wa upande fulani watakuwa wanyanyasa watu wa fulani. Bas, na hawa kwao ndo kuna capital ya kila kitu. Hadhramuti katika Yemen ndo kuna madini yote. Huku Shimali kina Swana nini ni zitu zingi zilizoko huku marungi ndo zitu zingi waliokuwa nazo wao. Mifano ufanana. Mutajaza nyinyi wenyewe. Lakini uchumi mwingi uko Hadhramuti, lakini wenyewe wa Hadhramuti hawafaidiki na lolote. Mali yote henda huko. Jamani, ni mali Mungu ameleta kwetu, basi ngaa sisi tusinufaike? Wanufaika wao wa huku. Haya, sehemu nyingi ukaenda utakuta namna hiyo. Mahala kukiwa kuna vitu vya thamani, lakini kabila lenyewe miskini ni dhaifu, au kabila lenyewe halipendi vita. Unajua saa nyingine si maana lile kabila dhaifu, ni lile kabila halikuzoea vita. Basi hilo tu miskini. Wakawa watakuwa wavumilivu, wastahamilifu kama sisi watu wa pwani. Watu wa pwani si watu wa vita. Watu wa pwani si wa vita kabisa. Sisi vita vyetu mapenzi. Watu wa pwani watu wa mapenzi. Kwa mapenzi number one. Hatupendi vita, lakini si kuwa hatupendi ukaona hatujui vita. Kuna tofauti ya kwa mtu hapendi na kwa mtu hajui. Kwani wangapi wateza mpira na hawajui? Na kuna watu hawatezi, lakini we wakiingia uwanjani utaomba over. Hatupendi vita, lakini twasema kama vile Saad bin Muadh alipomwambia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ya Rasulullah, harib man shita wasalim man shita, pigana na mtakaye na msalimishe mtakaye, lakini elewa uko na watu ni wa kweli katika kupambana. Yani tukipambana sisi, walaalla Allahu yuqirru bika aina, Mungu atalifurahisha jito lako uone kweli mimi niko na watu wa kisawasawa. Na nyinyi mwakumbuka tarehe wakati kulipoanza hapa chama kile cha Kiislamu kikiitwa IPK. Yaani watu walikuwa mavi kitambarani na watu hawana silaha, lakini wakaonesha kwamba tukiamua ni hatari. Hatuamui, hatupendi, lakini tukiamua ni hatari. Na Mungu atujalie namna hii nini, tusipende vita. Hakuna raha ya vita. Hakuna mahala kumeingia vita ila utaona maendeleo yote yamefanya nini? Yamemalizika. Lakini saa nyingine mtu hubidi miskini, umemsonga ule paka ukimfungia chumbani ukaanza kumtia bakora hata kugeukia. Sasa hapo ndo utajua maana nyao nini. Sema paka huyu mbaya, ni wewe ndo umemfanya awe mbaya. Sasa hii aya yatuonesha kwamba Nabii Allah Musa Alipoona na akawajua hawa Makipti hawa, hili kabila la Makipti linapenda kunyanyasa watu sana. Nini? Kwamba kiongozi katika wao. Msipopata kiongozi mcha Mungu mutanyanyasa. Yani ndo Waswahili Waarabu wakasema, idha kana rabbul baiti bitabli dhariban fala talumi sibyana fiha ala raks. Ikiwa kiongozi mwenyewe ni mporaji, kiongozi mwenyewe mnyanyasaji, kiongozi mwenyewe, basi na wachini pia watakuwa namna hiyo hiyo, kwa sababu wanaamini kwamba yani kielelezo katika mambo haya tufanyayo ni nani? Ni kiongozi wetu. Sasa Firauni ni yeye anayedhulumu, Firauni ni yeye anayenyanyasa watu wake, nao watafanya nini? Sijui mnifahamu? Mnifahamu haya ninayozungumza au nayezungumza tu mimi peke yangu? Sasa Mwenyezi Mungu anatuonesha kwamba siku zote amua, unapoona mtu wajua yakini huyu anadhulumiwa, msaidie. Nabii Allah Musa akamsaidia. Lakini tuelewe, hakuna tatizo, hakuna mashakil yanayofanyika ala wajhi al-ardhi ila sababu yake ni kwenda kinyume na mafundisho ya Mwenyezi Mungu. Elewa. Na ndio Nabii Allah Musa alipofanya hili asemaje? Qala hadha min amali, hakuna jambo la makosa ila utakuta msingi wake, sababu yake kubwa ni kumkosea Mwenyezi Mungu. Wa ila mahala ikiwa hakosewi Mungu, hakuna shetani kuingia kati. Ingawa sisi tumezoea tukakosea kisha kusema ah, pole bwana, ni shetani. Ni wewe kisha shetani. Tumsingizia sana shetani. Na tuelewe makosa kuna aina mbili. Kuna makosa husababishwa na shetani na kuna makosa husababishwa na nini? Na nini? Nafsi. Nini tofauti ya kosa la shetani? Kosa la shetani ukipiga a'udhu billahi, wajua maana kupiga a'udhu billahi? Yani ukisema a'udhu billahi minash shaitani rajim lazima utarudi nyuma. Kosa la nafsi ikariri tasbihi 10 utaendelea nalo. Kosa la nafsi haliondoki kwa a'udhu billahi. Na ndio ukaona hakuna kwenye Qur'ani akasema a'udhu billahi minan nafs. Mwenyezi Mungu kwenye nafsi alisemaje? Wa nafsin wama sawaha fa alhamaha fujuraha. Namna kuiondosha makosa ya nafsi ni vipi? Kad aflaha nafsi, mpaka upate mwalimu. Nafsi mpaka upate mwalimu akulelee kisawasawa, ndio utaweza kuimiliki zimamu yake, utaweza kuishika katu. Lakini ati a'udhu billahi minash shaitani utafanya mara 100. A'udhu billahi, a'udhu billahi, papo. Ndipo pale ukamwambia, ukasikia mtu sengine amepandisha swali ya mtume, swali ya wewe. Si shetani. Si shetani. Pale sasa lile kosa la nini lile? Na ndio ukaambiwa inna nafsa la amara, manake nafsi haichoki, shetani huchoka. Unajua shetani utapumzi. La la jamaa, mmechoka. Ule sura mfanya hapo hataki. Ule sura mfanya, ule naogopa hata asiniongeze na mimi, asinitende mimi kwenye Uislamu. Yaki kuna watu shetani hawaogopa wasije wakamuongoza. Lakini nafsi haikati tamaa. Ndio kaambiwa wan nafsu tamaa awidha alqanaa. Nafsi siku zote yatamani kisokuwa nacho, hata kama hawezi kukipata. Nafsi siku zote yatamani kisokuwa nacho katika mambo ambayo kwamba si ya maana. Sasa wewe fikiria manake hapa wengi ni watu wa kutazamaji mipira. Utakuta mtu yametukuliwa na timu, hatezeshwi, hulipwa mshahara, watakiani wewe kwenda kuvundika na kwenda mbio. Atalalamika, mimi mbona sitezeshwi? Ya akhi, wewe shukuru Mungu. Kuingia kule kwenda kupoteza pumzi, kupoteza afya, wewe uketizie uko yu raha mustarehe tena usindie hata huisi. Sasa hizi waweza kusikia bao hilo limeingia uka, hey, kumbe umefungwa wewe. Lakini nafsi tamaa asema, mimi nikiteza mshahara wangu utafanya nini? Utapanda. Yeye hafikiri mimi nikiteza naweza kuvunjika miguu yote miwili ikawa ndio kuisha, hakuna tena. Nafsi siku zote tamaa. We mtu utengeza unga na yeye ndo auza nyama mahamri. Haya. Yeye ndo atengezea unga, unga ngano tutengezea ni yeye.
Na biashara mahamri anayo yeye. Sasa tufanye nini? Sijui mmenifahamu hapa. Ilikuwa yeye ngaa ana kiwanda cha kutengeza unga, ngaa chapati na mahamri atuatie. Unga atengezao yeye, chapati za nyao yeye, kaima. Hasa sisi wengine tufanye lipi? Uone tamaa? Umeona tamaa? Mtu yeye ndio auzao maji na juisi pia atengezao yeye. Basi wewe tengeza maji, juisi tuatie, hataki. Yeye ndo atengezao sukari, yeye ndo atengezao maziwa na kirori pia atakaye. Wewe tuate sisi tununue kwako maziwa, mwajua kirori? Si maziwa mala, tena ni makosa kirori kukuita maziwa mala. Kirori ni bwana, maziwa mala kukosea budi. He. Kirori ni bwana ya akhi, kirori ndo bwana wa maziwa. Yale maziwa ya kugandishwa yale. Maziwa mala maziwa ya kuharibika. Sasa yeye auze maziwa na yeye auze kirori. Jamani, na sisi tutafanya kazi gani? Nini yote wanafsu tamaa. Mashallah. Tena yeye husikia unga wa fulani kwa mahamri henda sana, basi tutasi tufungue kampuni ya kuuza mama. Si wote nao watu. Yakhi, mimi ushangaa mtu ana mameli na ana kibanda cha M-Pesa. Salala, utosheki wewe. Twendeni lakini. Kwa hiyo sababu ya madhambi ni mambo mawili. Sababu ya madhambi, sababu ya kupatikana tatizo lolote kupatikana ni dhambi, na sababu ya dhambi ni ujinga. Hakuna afanyao dhambi na ana elimu. Lakini mashekhe, shekhe ujinga, wajua ujinga kuna aina mbili. Kuna ujinga kwa mimi sikijui kila kitu, kuna na ujinga kwa mimi sikiamini kila kitu. Hebu ni kweli ajuae kwamba mimi nikivuta bangi polisi ule atanitia pingu, tafuta? Lakini polisi
Wewe mwananchi wa Tabora unayetafuta duka la vifaa vya umeme, wapi vinapatikana? Basi nenda moja kwa moja Mnawe Enterprises. Wamefungua duka jipya la kuuza vifaa vya umeme wa majumbani na viwandani. Wanauza jumla na rejareja. Wamekuja na punguzo kubwa la vifaa vya umeme. Extension ya shilingi 10,000 watakuuzia shilingi 4,000. Switch flash ya 1 gang ya 1500 watakuuzia shilingi 900 tu. Earth ya shilingi 10,000 watakuuzia shilingi 6,000. Conduct pipe ya shilingi 1500 watakuuzia kwa shilingi 1,000. Square box shilingi 400. Najua maduka yapo mengi, lakini Mnawe Enterprises ndio suluhisho na mkombozi wa vifaa vya umeme mkoani Tabora. Bei zao ni nafuu mno. Fika ofisi zao zilizopo mtaa wa Gongoni, jirani na Changamoto, au wapigie simu namba 0768733657. Wana Tabora, twendeni tukanunue vifaa vya umeme kwa bei ya punguzo, sawa na bure, kwenye duka jipya la Mnawe Enterprises maeneo ya Gongoni.
wana neno ukiwapa dogo dogo takuacha, mara ujiona shimo la tewa. Yeye alikuwa kwa ajua mimi nitashikwa, lakini ajua mimi nikishikwa nitafanya nini? Nitatoa dogo dogo. Lakini amepata mtu aliokoka, akamwambia licha dogo dogo hata kubwa kubwa, akapelekwa shimo la tewa. Kwani wale wote waliokuwa shimo la tewa au mahala, yani alofungwa kwa haki ya kufungwa. Jamanini, si kila alokuwa jela amefungwa kwa ajili kwamba ni kweli astahiki kuwa jela. Hapa wajua hizi kwa nini nazichagua hizi sura? Kwa sababu zenda na maisha yetu. Niliwaelezea katika surati Yusuf. Yusuf alitiwa jela, hakutiwa? Alikosea? Kwa nini? Ili uelewe kuna wengi watatiwa jela na hawana makosa, na kuna wengi huishi nde, asili yao walikuwa watakiwa wawe wapi? Jela. Lakini huwezi kupata mtu atatiwa motoni ilikuwa hana kosa. Mungu tu hampendi huyo, tie motoni tu, mimi naye hatusikilizani. Hakuna, kwa sababu Mungu mwenyewe ashahukumu, man amila salihan fali wa man asaa, aliyojikosea ni yeye mwenyewe na anayeipatia ni yeye mwenyewe. Mmenifahamu hapa? Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aelezea hichi kisa kuwa huyu Nabii Allah Musa alipokwenda akapambana na hawa watu wawili, akamuokoa yule, fawakazahu Musa. Nabii Allah Musa Akampiga kofi, akampiga ngumi. Fakadha alayhi, akamuua. Baada ya kumuua akasema qala hadha min amali shaitani, hii kazi ya kupigana, umeona, sio mimi huku kuua. Lau hawa angepigana kungetokea mimi kumpiga. Hii huku kupigana huku min amali shaitani, ni kazi ya shaitani. Na shaitani innahu aduwwun, shaitani siku zote ni aduu, tena si adui ya hivi hivi tu, mudhilli, kazi yake ni adui wa kupoteza. Shetani siku zote yeye ni kumpoteza mja. Na ajabu ya shetani, shetani akikupoteza hakai na wewe. Shetani akikupoteza hakai na wewe. Na wewe angalia siku zote anayekutia choo cha kike hakai na wewe. Baada mimi sikukwambia ufanye namna hiyo, wewe umezidisha. Lakini si ulionitia zile tiotio zilikuwa zatoka kwa nani? Kwako. Ati sasa wewe umezidisha. Wewe bwana umefanya na Pro Max. Mimi nakwambia tu niletee iPhone 14 peke yake, wewe umeleta iPhone 14 Pro Max. Wallahi shetani ni mkorofi jamani. Na ndio Mwenyezi Mungu akasema alama ahadi ilaykum ya bani adama alla ta'budu. Kwa nini tusimsikilize? Innahu lakum aduwwun, ni adui alokuwa wazi wazi. Aya nyingine tena akatwambia inna shaitana lakum, shetani kwenu nyinyi ni adui. Haya, adui huyu tuketi naye vipi? Tujiepuke? Adui yoyote asokuwa shetani watakiwa muepuke, ila shetani watakiwa upambane naye. Sikiliza kwa makini. Sema mimi na yeye yule tutapambana mpaka. Mungu hajakwambia pambana na mwenzako. Mungu alikwambia inna shaitana lakum, lakini tuamiliana naye vipi? Fatakhidhuhu, na wewe mfanye. Lakini mwingine Mungu hajatwambia akufanyia uadui mfanyie uadui. Bali utaona wajua sisi utofautisha hatuwezi kutofautisha tofauti ya amri na ruhusa. Saa nyingine huja kitu si amri, hatujaamrishwa, si pendekezo. Wajua pendekezo, mathalan mtoto wako akwambia baba takwenda kuoga baharini, sawa. Je, umewaamrisha, umependekeza au umewapa ni ruhusa? Swala langu, watoto wamekuja wakakuomba, baba tutakwenda kuoga baharini, sawa. Siku nyingine walipokuja, watoto wa kiume ni muhimu wajue haya maelezo ni sawa sawa. Yale ya kwanza sikuwahimiza, ni ruhusa. Na hii katika Qur'ani kuna masala mingi ni ruhusa tumepewa. Umefahamu? Nyingine huja ni amri kwamba lazima tufanye. Sasa mathalan aya inatuambia man yatada alaikum fa'tadu, anayekufanyia uadui na wewe mfanyie uadui. Sasa Mwenyezi Mungu anasema fa'tadu fi'lu amri, anayekufanyia uadui na wewe, manake je, ule anayefanyia uadui akasema mimi sikuzoea bwana, mimi sikuzoea kutukana, mimi sikuzoea kugombana, mimi sikuzoea kuteta. Amekhalifu aya? Hakukhalifu? Kwa mtazamo ambaye haelewi kwamba hii si amri, hii hapa ni ruhusa, umeambiwa. Madamu ataka uadui na wewe, fanye nini sasa? Hataki urafiki na wewe. Lakini utajua kwamba hii ni tena si ruhusa kwamba ni uzuri. Ni kwamba ukikosea budi, haina namna. Kila unavyojaribu awe rafiki yako, kila anavyojaribu asiwe adui yako. Maanake uambiwa stage ni tatu. Stage ya kwanza, jaribu kila mtu asiwe, akijaribu kila mtu awe rafiki yako. Stage ya kwanza, jaribu kila mtu awe ni, ukishindwa kumfanya rafiki, jaribu kila mtu asiwe adui yake, adui yako. Jaribu kwa stage ya tatu ukishindwa, basi jaribu angalau usimuone kuwa yeye ni adui wako. Wajua yeye ni adui, lakini wewe usimuone. Wajua ile ni tatizo ile kila kumuona fulani, nini? Ule bwana hanipendi mimi bwana, ule hanitambui mimi, ule hanithamini. Unaona ile shida? Shida unaumia wewe, yeye mwenyewe hata habari.
Unajua katika saikolojia wanasema ukigombana na mtu, yule ambaye anaohisi kwamba mimi nimegombana naye ndo anaumia zaidi kuliko yule ambaye kwamba yeye hana habari kamwe. Unajua kuna wale watu ambao kwamba mwahitaji too much no, sio hata hajali, hata haelewi, ndio too much no, don't care, ule don't care, ule mtu hajali hajali, wewe tizie miparo huku, kama nifanya mimi namna hii ni haki, yeye hata habari. Lakini wewe kawa na wewe mwenyewe huna habari, waishi raha. Na ndio Mtume swalla sallam alifaulu kwa kuwa don't care, au mtukano yeye hata habari hana, wale hata habari hana. Ya akhi, hawa wamekupiga mawe, tuwafanye nini? Pengine watazaliwa vijana wazuri kwao. Uliwaiye wewe wahuni hao? Muona? Kwa sababu mimi sina kitu na wao. Unaishi kwa raha. Wa dhiki, Abu Jahali dhiki utizie. Mtume hata habari hana. Subhanallah. Ukiishi maisha ya wewe kutomtukulia mtu, utamuumiza ule akutukulia wewe. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuelezea, alama adrikum ya bani adam la ta'budu shaytana innahu lakum aduwwun mubin wa an ibuduni, yabuduni mimi, hadha siratu mustaqim. Sasa shetani ndiye sababu ya matatizo yote, na sababu yenyewe ni kwamba sisi tumkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qala hadha min amali shaitan innahu aduwwun mudhillun mubin. Na cha ajabu, Sayyidina al-Hasan al-Basri rahmatullahi alayhi asema ajabu, katika Qur'ani kuna aya 99 za Mwenyezi Mungu kutuonesha dhamana yeye ametudhamini sisi riziki, kwamba wewe usibabaike na riziki, usitishike, usifanye nini, usifanye nini, riziki ninayotoa mimi, riziki yako mimi nakupa, riziki sijui nini, riziki, Allahu yabsutu rizqa liman yani anaonesha riziki. Lakini kuna aya moja tu, ash-shaytanu ya'idukumul faqra. Bas shetani atuambia hakuna cha riziki, ni umaskini tu. Tukaziata aya 99 kwa aya. Angalia shetani jamani anavyopata nguvu kwa mwanadamu. Yaani Mungu ametuletea aya 99 ili wewe mwanadamu usibabaike, jambo la riziki lisikutatize, ni mimi, si mbio zako, si mpangilio wako, si akili yako. Hebu nyinyi watu wa Mombasa niambieni hapa, nyinyi watu wa Mombasa, ni matajiri wangapi wa Mombasa mwasomi? Naweza kunena hakuna. Hawa wengi wamerithi, hawa vijana wengi walorithi. Ukenda juzi watu si wamemzika ule Mombasa cement. Yeye na wanawe utakuta yeye alikuwa taji, yani yeye na wanawe wasomi zaidi kushinda yeye. Ni kweli si kweli? Basi ndo namna hiyo, wenye pembe, wenye baada ya pembe nini? Wenye kwato, wote utakuta wale wazee hawakusoma, na wengine tuko na hapa msikitini watoto wao wamesoma kushinda wao wenyewe, lakini wao wamefunguka. Kama kusoma ni akili au ni elimu, tungekuwa tumepata matajiri wasomi tu, lakini matajiri wengi walioajiri watu wao wenyewe si educated kushinda wale walioajiriwa. Ili Mungu akuoneshe kwamba wewe si wajidai wewe elimu ndio kila kitu, lakini umeajiriwa na mjinga. Sijawatukana kwamba majinga, yani kwa mujibu wa baina yeye na wewe, alosoma zaidi ni nani? Mwenye elimu zaidi ni nani? Umefahamu? Mara nyingi utakuta waajiriwa wamesoma zaidi kuliko walo ajiri. Na mimi hizi nakuelezea katika sekta maalumu, ili Mungu akuoneshe kwamba riziki iko kwangu, haiko kwenye mikono ya elimu, haiko kwenye mikono ya certificate. Wewe nenda na certificate zako, kisha utakuja kwa ule ule boss, mpaka ule boss akwambia hebu nisomee imeandikwa nini hiyo certificate, yeye hajui kamwe. Sasa shetani ni mtu mbaya sana. Na Nabii Allah Musa aatarifu, asemaje? Qala hadha min amali shaitani innahu aduwwun mudhillun mubin. Lakini unapofanya kitendo cha shetani yatakiwa qala rabbi inni dhalamtu nafsi faghfirli, e Mola mimi nimekosea. Haitakiwi uchelewe baina ya makosa na kurudi na kuomba msamaha.
Na si makosa kuomba msamaha katika eneo la makosa. Mathalan, mtu amefanya makosa, yani wewe umetukua kijana umekwenda nacho mahala namna hii, kwenye rumu, kwenye sitting room, kwenye ufuo baadaye manake pale akili haziko, baadaye akili zimerudi, usinene ngoja mpaka mfike shibu pale pale, ya Rab, mambo gani haya niliyofanya? Hapa hata kumpakua kijana cha watu, hapo hapo muombe. Usiate kumwomba Mungu msamaha kwa kuwa hili eneo ndilo lilofanyia kosa, lile lile lilofanyia kosa, wewe muombe Mungu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nabii Allah Musa lilipotokea tu tatizo, qala rabbi, e Mola, inni dhalamtu nafsi, nimeidhulumu nafsi yangu, faghfir li, nisamehe. Faghafara lahu innahu huwal ghafurur rahim. Alipojua kwamba amesamehewa Nabii Allah Musa, akatuwekea Mwenyezi Mungu kaida kwamba hey, tahadhari, hakuna kitu kibaya kama kumsaidia mwenye makosa, kama kumsapoti mwenye makosa. Kama na kusapoti haimaanishi lazima useme mimi niko na wewe. Kuvaa fulana ina matangazo ya yule mwenye kufanya makosa ni kosa, ni kumsapoti. Kuandika jina lake kwenye gari yako ni kumsapoti. Sijui kukitaja chama chake ni kumsapoti. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema mwenye kumsapoti dhalimu hata kwa harufu moja, naye atakuwa dhalimu. Bal katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam asema roho yoyote itakaotolewa dhulman mashariki akafurahia aliyoko magharibi, kana sharika lahu. Yani yeye hakuambia uweni, lakini stahili tia kimbelembele wao tapambana hiye maji. Kama huku kuna watu huku hufurahia wale wa Falastini wao, stahili na nyinyi. Uliona lini watu kupigana majiwe na marasasi? Mutawawa kama nzige, ngojani na bado nyinyi. Huyu kweli amekwenda kuwapa Israeli chochote? Amewasapoti kwa lolote? Lakini alifurahia ile dhulma ipatikanao kule Israeli. Kana sharika. Mtume asema huyu pia ni mshirika, ni kama na yeye amekwenda akawaua. Na leo tuko Waislamu wengi tunasema namna hiyo, style wate wachapwe, wate wapigwe. Yaani si kila kitu atakiwa ukisapoti wewe. Taratibuni katika kusapoti sapoti, jamanini, hatari. Wewe waona nkusapoti tu, hey, natija yake ni mbaya, natija yake ni mbovu. Usisapoti maovu, usisapoti mabaya, ndugu yangu. Na kuna watu wao huona raha, utakwenda kujuta. Sema ya laitani lam attakhidh fulanan khalila, natamani kama nilikuwa mimi si sapota wake, natamani hata kama alikuwa simjui. Laqad adallani, amenipoteza, amenipotezea dira, amenipotezea mwelekeo, amenipotezea dini kwa kusapoti wabaya. Wabaya hawasapotiwi, wabaya hawasapotiwi. Na siku hizi ndio furaha zetu sisi kusapoti wabaya. Mtu ana raha apige picha na sijui fulani na faltani na alani, tena aweke, mwambie ya Rabbi, haya nimekuwekea na ushahidi huu, ndo maana yake, na ushahidi nimeweka kwamba mimi nawasapoti. Yaani usione picha waiweka kwenye Facebook yamekwisha, waiweka katika kitabu la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa wawajadu ma amilu hadiran, utapata chiko mbele yako, wala yadhlimu rabbuka, kwa sababu umejiwekea wewe mwenyewe. Sanaktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin, kitabu kilokuwa wazi wazi wazi. Kuna hebu zoom kidogo nione vizuri. Si kuna 10K hata si 8K, clear kamera, haina shaka shaka. Qala rabbi, e Mola. Tukasema jana maana kusema rabbi Mlezi.
Sasa ni simple tu, waone Viva Promotion kwa mahitaji ya printing aina zote kama vile mabango saizi zote na aina zote, 3D, 2D na banners, vibao vya maofisini au sehemu za biashara kama hoteli, lodge na kadhalika. Viva Promotion wana print t-shirts na jezi, wanafanya branding ya ofisi kuipa muonekano wa nje wa kuvutia. Wanapatikana Tabora mjini, mtaa wa shule, jirani na chuo cha utumishi wa umma Uhazili. Simu namba 0762 484266. Instagram @viva_promotion.